Na Mama Samia je? Na Mama Samia je? Asanteni. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia leo hii kukutana hapa. Pili, kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa na mgombea wetu kwa kutupa nafasi sisi wajasiriamali wa makundi mbalimbali kukutana na wewe kuweza kutoa yale machache ambayo yanatukabili katika mambo yetu mbalimbali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, tukushukuru binafsi kwa kutenga muda wako na kukubali kushuka chini kuja kutusikiliza sisi wajasiriamali ambao tuna mambo yetu tunataka kueleza, na umekuwa kinara wa kutusikiliza pale ambapo tuna changamoto mbalimbali. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wajasiriamali wa soko la Saateni maarufu linajulikana kama soko la Pinda Mgongo. Katika soko hili sisi tutaelezea mambo manne. Moja, tutaelezea mafanikio yetu katika soko letu. Pili, changamoto zetu. Tatu, shukrani zetu, na nne, ahadi yetu kwako Mheshimiwa Rais na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Naomba uniruhusu na uridhie kuanza kuelezea mafanikio yetu katika soko letu la Saateni ambalo maarufu kwa jina la Pinda Mgongo. Mheshimiwa Rais, katika soko letu tunaishukuru serikali kwa kututengea eneo lile kwa ajili ya kufanya biashara. Hii ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanakuwa na maeneo salama ya kufanyia shughuli zao. Kwa hilo Mheshimiwa Rais, tunaipongeza serikali ambayo unaiongoza wewe, na inshallah muda mfupi tutakupa tena ridhaa yetu ya kutuongoza tena kwa muda wa miaka 5. Swala la pili, Mheshimiwa Rais, mafanikio yetu ni kupatiwa mikopo bila ya riba. Mheshimiwa Rais, hapa hatuna cha kukulipa. Mheshimiwa Rais, hapa sisi tumeweza kupatiwa mikopo ambayo imetuwezesha kuweza kunyanyua biashara zetu. Mheshimiwa Rais, tunamuomba Mwenyezi Mungu muda mdogo ujao tutashuhudia kwamba utaendelea tena kuwa rais wetu, hilo shaka ondosha. Katika mikopo hii Mheshimiwa Rais, hakuna hata mara moja ambapo tumeweza kupatiwa mikopo ya namna hii. Kwa mfano, sisi tunapokopeshwa milioni 5 tunatakiwa tulipe milioni 5. Hakuna hata senti moja ambayo inaongezwa kwa ajili ya riba. Kwa hili tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Jambo jingine, mafanikio yetu Mheshimiwa Rais ni kupatiwa elimu ya biashara. Mheshimiwa Rais, na elimu hii tunashukuru sana, na sisi tunasema kwamba haya ni mafanikio makubwa sana. Elimu ya biashara imetusaidia sisi, moja, kuweza kutunza mikopo ambayo tumepatiwa; pili, kuweza kuendeleza mikopo ambayo tumepatiwa; na tatu, kuweza kurejesha mrejesho ambao tumetakiwa kwa mujibu wa utaratibu ambao tumepangiwa. Kwa hili Mheshimiwa, tunashukuru sana. Baada ya kusema mafanikio machache hayo, tunaomba tuseme changamoto zetu zinazotukabili. Moja, tunaomba kusambaziwa mataa ya kutosha katika soko letu ili tuweze kufanya biashara hata muda wa saa 12 au saa 1 za jioni. Hilo tunaomba Mheshimiwa. Pili, Mheshimiwa, tunaomba kwetu sisi ni changamoto muda wa kurejesha mikopo. Muda tuliopewa ni miezi 24. Miezi 24 sawa sawa na miaka 2. Tunaomba hapa iwe miezi 36, angalau miaka 3 kuweza kurejesha mikopo vizuri. Na kitu kingine Mheshimiwa, changamoto nyingine ni miundombinu ya soko letu pale. Tunaomba kidogo ifanyiwe ukarabati. Kwa mfano, tunapotiliwa kifusi pale, tunaomba angalau turambishiwe na lami ili kuondosha vumbi, zile bidhaa zetu zisiweze kuchafuka. Baada ya kusema changamoto hizo Mheshimiwa, tunaomba kutoa shukrani zetu za dhati. Moja, kwako wewe binafsi kabisa, umekuwa kinara wa maendeleo. Tunashuhudia katika masoko mbalimbali ya nchi hii yakifanya vizuri, masoko ya kisasa Ambapo tulikuwa hatujashuhudia miaka mingi iliyopita. Lakini kama unataka kuona masoko ya kisasa, naomba ufike Zanzibar. Kwa hilo tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa. Lakini la pili, Mheshimiwa, tunatoa shukrani kwa wizara yako ambayo inashughulikia uwekezaji. Hii tunatoa shukrani zetu za dhati pamoja na watendaji wote kabisa. Hii ni kwa sababu gani? Wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sisi tunapata mikopo kila wakati ambapo tunahitaji. Kwa hilo tunakupongeza na watendaji wote kabisa. Lakini shukrani nyingine kabisa, tunaomba kutoa shukrani kwa mkurugenzi wa manispaa wilaya ya Mjini pamoja na mkuu wa soko. Wamekuwa bega kwa bega nasi kuhakikisha kwamba tunafanya biashara zetu vizuri bila usumbufu wowote kabisa. Lakini vile vile napenda kutoa shukrani kwa Mama Khadija. Huyu ni katibu wa CCM idara ya siasa, uhusiano wa kimataifa, ofisi kuu Zanzibar. Mama huyu napenda kutoa shukrani zetu, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba pale tunapokwama katika mikopo, yeye amekuwa akitusaidia kukwamua tatizo hilo. Tunatoa shukrani naye kwa upande wake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, napenda nitoe ahadi zetu sisi wajasiriamali kwako. Moja, tarehe 29 mwezi wa 10, sisi wenyewe wajasiriamali sote kabisa tutatoka na mapema kwa ajili ya kwenda katika vituo vya wapiga kura. Si kutoka sisi tu Mheshimiwa Rais, pamoja na familia zetu kuhakikisha kwamba tunafika mapema. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ahadi kwetu tarehe 29 mwezi wa 10 tunakwenda kutiki, sio kutiki tu, kutiki sehemu sahihi. Kwa hiyo tunakuhakikishia Mheshimiwa Rais, usiwe na wasiwasi, tunatiki sehemu sahihi. Jengine Mheshimiwa Rais, tunahakikishia kwamba sisi wajasiriamali tutatunza amani na utulivu wa nchi, tunakuhakikishia. Kwa hiyo ukilala amka kwamba sisi tuko pamoja na wewe, tutakuhakikishia kwamba amani ya nchi hii itaendelea kudumu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM! Dr. Mwinyi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.